Alama mwetela Mwĩai makeova vinya woo makambata na nzwau tandio utandio makase mbamateunoa makatambuka mateunya la sambundesia asambundesia kwete la Kristo manyesya, Kristo manyesya kwete la vevambundesia, vevambundesia kwete la. Vijana vijana, nyinyi mpo? Mko chonjo? Mko gangari? Mko tayari? Harambee! Harambee! Haya, mimi sitakuwa naenda kuongea, ile nitafanya, nataka niite ma senators wenzangu ambao wamekuja hapa siku ya leo. Hapa tuko nyumbani, hakuna haja ya kuongea maneno mengi. Ile ya kusema ni moja tu, the senators come. Senators please, come, come. As the senators come, nataka niseme jambo moja. Sisi Wakamba wa huku Kitui tuko na sababu ya kupeleka Ruto nyumbani asubuhi asubuhi, kwa sababu yeye pale Mandongo hapa hapa karibu hapa Ngomeni, wamewachilia watu ambao wanalisha ngamia kuja kuua watu wetu. Juzi kijana mmoja Gen Z wa 17 years wamempata akisoma Biblia usiku, wakachinja yeye. For that reason Ruto must go. Sawa sawa, mnasema Ruto must go? Ruto must go. Nataka nisikie na sauti kubwa. Ruto must go. Ruto must go. Senators na wangoja mkuje tafadhali senators. Sasa nataka ni introduce senators ambao wamekuja hapa tusalimie. Itungati wako hapa wengi hapa. Tutaanza na ngoja, ngoja, ngoja. Si tulia, tulia. Comrades, peace. Sasa tuko na senator wa Murang'a Joe Nyutu atusalimie na aseme mawili. Joe Nyutu.
Asante sana my leader. Baitu muyaseo, muyaseo ingi. Asante, hatuna mengi, mnajua wakubwa wetu wameongea. Sisi ni kusema kwamba tunaendelea kusema one term, na niambie the principles that today somebody is going to tie diapers because they are scared. Na kwa hivyo mimi sitaki niongee mengi, lakini niseme ICC, kama mtu ameletwa mbele ya mahakama na anakiri kwamba alifanya makosa, unamhukumu. William Ruto jana amekubali aliua majenzi, amekubali aliabduct. Tunasema.